36 ngapi? 26 ngapi? Waislamu
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie
sio 28,
kiongozi wa umma, mwisho wa anbiya,
26, 39.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wengine wote ambao walitumwa na Mwenyezi Mungu kuanzia Adam kuja kwa Idris ambaye watu wanamuita Enoko na Nuhu, Ibrahimu, Suleimani, Daudi, Isa ambaye ni Yesu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ndio siku ya mwisho ya mkutano wetu. Kuanzia juzi tulikuwa hapa na leo ndio itakuwa siku ya kumalizia. Nataka nizungumzie maneno mawili matatu kuhusiana na Uislamu kwa sababu andũ aingĩ matiũĩ ũithĩramu nĩ kuuga atĩa. Andũ aingĩ matiũĩ ũithĩramu, monaga andũ tu mekĩrĩte kanjũ na kobia, no matiũĩ ũithĩramu nĩ kĩĩ na ũithĩramu nĩ kuuga atĩa. Ũguo nĩ ngwaria kĩndũ ta ndagĩka 10 kana ndagĩka 15. Kwa hivyo unaongea kuhusu Uislamu, watu wengi hawajui Uislamu ni nini. Watu wanaonaga tu watu wamevaa kanzu, hawaelewi ni nini. Wanaona watu wakiomba kama wanaelekea pande hii ya Mlima Kenya ambayo imeangaliana na Maka na mambo mengi. Kwa hivyo nataka unipatie hiyo dakika 10 unisikize kidogo uweze kujua nasema nini kuhusiana na Uislamu. Kwanza tatumia language mbili hapa, tatumia Kiswahili na pia natumia Kikuyu kidogo, sababu mimi ni Mkikuyu. Natumia language mbili kidogo ili wengine, unajua kuna wengine hata hawajui Kiswahili, wanajua lugha za nyumbani. Kwa hivyo kwanza, Uislamu ni nini? Nini Uislamu? Mtu akisema mimi ni Muislamu anamaanisha nini? Kwa sababu kama mtu anaweza kusema mimi ni Muhindu. Hinduism ni nini? Ama Shintoism ni nini? Ama Buddha ni nini? Kwa hivyo ukisema wewe Muislamu unamaanisha nini? Kana wewe Muislamu ule ukoragwo ukimini atia? Ukiuga wewe Muislamu ule ũguo nĩ kuuga atia? Neno Islam ama neno Islam ni neno la Kiarabu. Hili neno ukirudisha katika lugha zetu za huku za Kiafrika, kwanza ile neno ukirudisha katika lugha zetu za Kiafrika, neno Islam inamaanisha kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu ama kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu ama kuwa na amani na Mola wako aliyekuumba. Kwa hivyo mtu akisema mimi ni Muislamu anakuwa na hizo sifa tatu. Sifa ya kwanza, amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kujisalimisha vipi? Mwenyezi Mungu akisema kaa chini, kaa chini. Mwenyezi Mungu akisema amka, amka. Akisema tembea, tembea bila kupinga. Na anakuwa na amani na Mola wake aliyemuumba ama muumba wake Mungu aliyemuumba. Na anakuwa ni mnyenyekevu. Yaani unyenyekevu, mtu anakuwa ni mnyenyekevu. Ni kwenyihia kwa watho wa Ngai. Ũcio nĩguo ũithĩramu. Ũithĩramu no ũkorwo na thayũ na Ngai waku ũrĩa wakũmbire, na ũkorwo nĩ ũrenyihia kwĩ Ngai waku. Mawatho marĩa ekĩrĩte, mawatho macio ũkamabuata, ũtekũbinga mamwe na mamwe ũgetĩkĩra na mamwe ũkarega. Hapana. Ũcio nĩguo ũithĩramu. Na Uislamu, nataka uelewe vizuri, mila ya Uislamu na mila, yani mĩtugo ya Uithĩramu na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ ĩtiganĩte handũ haraihu. Nĩ kĩratũma njuge ũguo, tondũ ũngĩtuĩria kuma tene, Agĩkũyũ arĩa makĩhoya tene nĩ marĩ na kũrĩa maroraga makĩhoya, nĩ marĩ na kũrĩa maroraga makĩhoya, tondũ ta rĩu Tuge atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ handũ kũhoya rĩ, ũmwe arorete na gũkũ na ũrĩa ũngĩ arorete na gũkũ na ũrĩa ũngĩ arorete na gũkũ, yaani inyuothe mwĩ different direction. No angĩkorwo nĩ marĩ na kũrĩa maroraga, na rĩo ithĩramu rĩ, rĩrĩkoragwo na kũrĩa rĩroraga rĩkĩhoya Ngai wao. Ithuĩ ithĩramu tũroraga mwena ũyũ, mwena ũyũ twĩ haha ũguo. Ũngĩrora campus ũngĩmĩrora wega twĩ haha ĩrorete na gũkũ. Ũngĩrora mwena ũyũ rĩ, nĩ mwena wa Mount Kenya, na tigũcia ndĩrahĩtia. Direction ĩno ndorete thaa ici nĩ Mount Kenya na Maka na Mount Kenya direction nĩ ĩmwe. Ũguo ithĩramu tũhoyaga tũrorete Mount Kenya, ta tũrorete tarĩ Mount Kenya, no direction ĩyo ĩrathiĩ nginya Maka. Na wagĩkorwo makĩhoya tene rĩ, mahoyaga marorete Kĩrĩnyaga. Ũguo nĩ marĩ na kũrĩa maroraga makĩhoya. Ũguo nĩ marĩ na mĩtugo yao ya kũhoya. Angĩkorwo makĩhoya tene rĩ, magĩthiĩ kũhoya harĩa mathiaga gwĩkĩra igongona rĩao rĩ, nĩ marutaga iratũ. Na ithuĩ ithĩramu rĩ, tũgĩthiĩ mũthigiti rĩ, tũkĩhoya rĩ, tũrutaga iratũ. Matiahoyaga Ngai mena iratũ. Na atumia na arũme makoragwo me mwanya, arũme mwanya na atumia mwanya. Igongona thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ rĩatongoragio nĩ arũme, rĩtirĩ rĩatongoragio nĩ atumia. Yaani mimi nasema hivi, nimetoa mfano na watu wa kutoka Mlima Kenya. Nikasema desturi za zamani za watu wa kutoka Mlima Kenya na za Waislamu zinafanana kidogo kidogo, kuna zile zinafanana. Kwa mfano nikasema watu wa zamani kama wale wazee wetu wa Kikuyu wakiomba walikuwa wanaelekea Mount Kenya, na Mount Kenya tukiwa hapa ni pande hii, ukifanya hivi unaelekea Mount Kenya. Na sisi Waislamu tukiomba tunaelekea Maka, na Maka iko pande hii. Kwa hivyo walikuwa na njia ile walikuwa wanatumia katika kuangalia, katika kufanya ibada yao. Na wakiomba bali wanaomba Mungu walikuwa wanatoa viatu. Na sisi Waislamu tukienda msikitini tunatoa viatu tukiomba Mungu, tunamheshimu Mungu, tunatoa viatu. Na sisi wanawake na wanaume hatuchanganyiki pamoja katika ibada, bali ingine tunaweza changanyikana pamoja, lakini katika ibada hatuchanganyiki wanawake na wanaume, wanawake kando, wanaume kando. Ukienda msikitini imegawanywa mara mbili, kuna sehemu ya wanawake na sehemu ya wanawake ya wanaume, kwa sababu sisi tunasujudu katika msikiti. Sasa wewe unataka kuniambia nimeenda msikitini, alafu mbele yangu kuna matuma hapa mbele anasujudu na mimi niko nyuma yake, itakuwa namna gani? Ndio naona Mungu akagawanya watu, akawanya kila watu kando, wanaume kando na wanawake kando. Na hata vitabu zinasema hivyo. Na kwa sababu vitabu zimekuja, naona meza imekuja, ningetaka niwekewe meza kidogo, nitoe aya mbili tatu nimalizie. Kwa hivyo hiyo ndio Uislamu. Kwa hivyo Uislamu mambo yake ni tofauti. Na Uislamu ndio dini peke yake katika dunia hii imekubali msichana arithi mali ya baba yake. Hakuna dini nyingine ambaye inaamurisha kwamba msichana asidhulumiwe arithi mali ya baba yake. Gũtirĩ dini ĩngĩ thĩinĩ wa thĩ ta Ũithĩramu. Ũithĩramu ugĩte mũirĩtu no nginya agae indo cia ithe, ti arũme moya anake moya indo ciothe, airĩtu matigwo matarĩ na kĩndũ. Thĩinĩ wa Ũithĩramu gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mũithĩramu, mũirĩtu, mũndũrũme, othe nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgaya ithe. Kila mtu anafaa kuchukua kitu mali katika mali ya baba yake. Hiyo ndio dini ya Uislamu inasema. Yaani kwa kurithi mali Muislamu inatakikana msichana achukue sehemu ya kwota ya mali ya baba yake. Lakini wengine hawafanyi fair. Kama ni msichana ananyang'anywa mali yote. Kwa mfano baba yako amekufa, alikuwa na ghorofa 5 ama ghorofa 10, unakuta wa vijana wote wamegawana, msichana anabaki bila kitu, anasema ameolewa. Sasa kama ameolewa na akienda kule kuharibiki ataenda wapi? Na nyinyi mmechukua mali yote. Katika Uislamu hakuna kitu.
Anafaa apate sehemu katika mali ambayo baba yake aliacha. Hata Wakikuyu wanasemaga gutire wada na wa mugongo, hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo Uislamu iko. Uislamu inaweka mambo wazi, na Uislamu katika maombi yetu ndani ya msikiti, katika maombi hatukuwaji na special guest kama vile watu wengine wanakuwa na special guest katika maombi yao. Sisi hatukuwa na special guest. Ukija msikitini, hata ukiwa wewe ni kiongozi, kwa mfano wewe ni kiongozi wa nchi, kama wewe ni kiongozi umekuja kwa msikiti, umekuta msikiti imejaa na wewe ni kiongozi, hautatoa wale watu wako pale mbele hawataondolewa. Hata wewe ndio, kwa sababu wewe ni kiongozi umekuja saa hii, hata uende na wewe ukae pale mbele. Katika Uislamu hakuna kitu kama hiyo. Kama wewe ni kiongozi na umechelewa, kama umekuta nafasi iko kule nje, utasali nje, utaenda kule nje, huko ndio utasalia huko nje. Hakuna mambo ya teuli special, hata mpaka awekewe pale mbele akae. Katika Uislamu, yaani ukiingia tu mlango tu wa msikiti, madaraka yako yote, hata kama wewe ni nani, madaraka yako yote unaiacha huko nje. Pale tuko sawa, tuko the same, na ndio Mungu anataka watu wote wawe kitu kimoja. Hiyo ndio Uislamu inaweka watu namna hiyo. Na vitu ambayo Uislamu imeamurisha ni mambo mengi. Kwanza kuhusiana na wazazi. Uislamu kwanza uko katika mstari wa mbele kuamurisha watu kuheshimu baba yake na mama yake ama wazazi wako. Na tunaambiwa sisi katika Uislamu, kama wewe umekosana na baba yako na mama yako, kwa Mungu kukanyaga ni ngumu. Wale watu wanakaa hapa Nairobi, unakaa hapa Nairobi, ulipata kazi, ukakuwa boss, ukawa na gari, ukawa na nyumba, na uendelee kutembelea wazazi wako. Hata hujui wazazi wako wanakulaga nini, hujui baba yako anakulaga nini, hujui mama yako anakulaga nini. Wewe unakaa tu hapa Nairobi starehe, alafu unangojea hata ikifika siku ya mwisho uingie peponi na mama yako. Hakuna kitu kama hiyo. Tunaambiwa tuheshimu wazazi. Mzazi wako ukitaka kumheshimu, mheshimu wakati uko hai. Si unangojea saa ile unasikia amekufa ndio unakimbia nyumbani kusema ah, mimi nitafanya hii, mimi nitafanya hii, mimi nitanunua hii. Ah, kama unataka kumsaidia msaidie kama anaona saa ile ako na afya yake mzuri. Hiyo ndio Uislamu. Kwa hivyo Uislamu inaamurisha mambo mazuri mazuri, inaamurisha watu waishi kwa wema, na inaamurisha habari ya jirani. Sisi tumeamrishwa jirani tukae nao kwa wema, yaani jirani yako asilale njaa na wewe uko na kitu. Kama vile sisi tunakaa, unakuta mtu anakaa na jirani yake hata hawajuani, hata hajui huyu ni nani. Ukiulizwa nyumba namba 3 anaishi nani, wewe mjui. Uislamu umekataa mambo kama hayo. Inasema majirani yako ni majirani 40 kwenda north, east, south na west. Inasema wote unahesabu nyumba 40, hao wote ni majirani yako, na ukimuona akiwa na shida unafaa kumsaidia. Lakini unaona sio Uislamu tunasaidiana sisi. Na Uislamu, katika Uislamu sisi ukabila hatuna. Ukabila katika Uislamu hakuna. Kama vile huko tunaitana mitaani, ukienda msikitini huwezi kusikia mtu akisema wewe Kikuyu, wewe Jaluo, wewe Masai. Ah, hiyo tabia katika msikiti ama katika Uislamu tumekatazwa, vile tunaitana huko mtaani. Yaani mpaka uniita na kabila yangu. Mwenyezi Mungu amekataa, amesema ametuumba makabila mbalimbali ili tujuane tu peke yake, lakini si kuchukiana kwa makabila. Na hii ukabila ndio inafanya watu, unaona watu wanapigana. Kwa hivyo unaambiwa kama wewe ni kabila fulani, heshimu ule mwingine namna hiyo, na mnapendana na mnasaidiana. Mtu anakusaidia, unamsaidia mtu hata kama si kabila yako. Katika Uislamu tumefundishwa, si lazima ufundishe usaidie mtu kwa sababu ni kabila yako. Huyo mtu unaambiwa ni ndugu yako, msaidie. Hiyo ndio Uislamu. Na Uislamu kuna mambo ambayo imekubali. Kwa mfano mambo ya kuoa. Uislamu peke yake ndio inakubali watu waoe bibi zaidi ya moja ama uoe bibi moja. Sijaona dini nyingine naambia watu waoe, lakini katika Uislamu kitabu chao kinasema oeni, yaani ni amri. Mungu amesema oeni. Wengine wanauliza kwa nini hawa Waislamu wanaoa wake wengi, wanapeleka wapi? Hatujaambiwa lazima ukae na wake wengi katika Uislamu. Hujaambiwa lazima uwe na wake wengi. Unaambiwa kama unajua huwezi kaa na mwanamke wawili ama watatu, na uangalie wote sawa, Mungu anasema ukae na mke moja. Si lazima ukae na nne ama tatu ama mbili, hapana. Unaambiwa kama unaweza, una uwezo. Uwezo unaozungumziwa hapa na Mungu ni uwezo kwanza, uwezo wa kifedha, lazima uwe na fedha, ama sivyo huwezi kuwa na wake wengi na huna kitu ya kuwalisha. Na uwezo mwingine lazima uwe na nguvu. Ile nguvu unazungumza, nafikiri mnaelewa ni nguvu gani mimi nazungumzia. Lazima uwe na nguvu. Hapana kuwa tukutuku na unataka kuwa na wanawake watatu. Yaani wewe injini yako ni ya kusukuma tu kama tuktuk, na unataka kuwa na wanawake wanne. Wa nini? Kama injini yako ni tuktuk, achana naye, kaa na mke moja. Na kama huna uwezo, kaa na mke moja. Kama huna nguvu, kaa na mke moja. Lakini kama wewe ni bulldozer, pesa iko, nguvu unaye, wewe ni trailer, nguvu za kutosha, unakula sawa, vitu ya sawa sawa, kwa bibi mbili ama tatu, si kwenda kurandaranda huko nje. Kwa nini sisi Waislamu tunaambiwa tusiende kuwa, yani tusiwe tuone wanawake zaidi ya moja? Kwa sababu huwezi kuona watoto wanazaliwa zaliwa hivi hawana mababa na mama. Ukiangalia wale watoto wa mtaani wengi Waislamu mnaonaga watu wangapi? Angalieni wale watoto wanatembea hawana baba na mama. Waislamu ni wangapi mnaona watoto? Ni wachache sana. Kwa sababu tunakatazwa na dini yetu. Tunaambiwa kama unataka, badala ya kwenda kule unaweka Njeri hapa Githurai, unaenda kule Kibera unaweka Atieno, unatoka hapa unaenda hapa Ruiru unaweka mwingine kule, eh? Alafu ukikufa wanaletwa wote, wanajitokeza wote, wanaanza kuambiana, aya, unaona hiyo watoto, unaona masikio inafanana na baba yake, huyo watoto ni wako. Kwa nini si ungeoa badala ya hiyo ujanja ujanja, ukora ukora, eh? Bibi yako akikuuliza, mbona leo jana ukuja nyumbani? Hapana, nilikuwa kazini. Haukuwa kazini, ulikuwa kwa Njeri. Hii ni urongo tu, watu wanadanganya watu. Kwa hivyo tunaona katika Uislamu tunaambiwa kama ni kuoa, oa kabisa, ijulikane huu bibi ni yako, huu ni wako, huu ni wako. Hiyo ndio Uislamu. Kwa hivyo Uislamu inafundisha mambo mengi sana. Alafu kitu ya mwisho ambaye anazungumzia, ambaye Waislamu, watu wengi ambao sio Waislamu wanatiagwa hofu, wanaambiwa Waislamu ni watu wabaya, Waislamu ni magaidi, Waislamu sijui ni wauaji. Sikizeni sasa, sikizeni vizuri. Nataka hiyo kitu nitoe katika maakili zenu, iwaondokee kabisa. Ukiona Muislamu anafanya makosa, ni yeye peke yake. Huo ni mkora kama mkora wengine, na hatua anachukuliwa hatua kama wale watu wengine. Uislamu hatukubali kufanya mambo maovu. Uislamu unasema hivi katika kitabu cha Qur'ani, msomaji naomba usomee. Sikia vile Qur'ani inasema. Watu wengi wanaambiaga wao Waislamu hapa, sikiza kitabu yetu inasemaje? Qur'an 5:42.
5:42 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
5:42. Wasikiao uongo? Hapana.
5:32.
5:32 baba.
Inasemaje?
Inasema hivi: kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuwa mtu au bila kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama ameua watu wote.
Ndio. Aha. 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 Angalia, ndani ya Uislamu unaambiwa ukiua mtu ndani ya Uislamu, mtu mmoja tu ukiua, Mwenyezi Mungu anakuandikia madhambi, umeua watu wote wa dunia. Kwa hivyo kuna kitu kikubwa kama hiyo katika Uislamu. Kwa hivyo Muislamu, ukisikia Muislamu amefanya makosa au ameua mtu, huyo ameandikiwa dhambi, amebeba dhambi ya watu wote wa dunia. Na hakuna makosa mbaya siku ya Kiyama kama mtu watu wa kuua watu wote wauaji siku ya Kiyama, ndio Mwenyezi Mungu atahukumu kwanza. Kwa hivyo kama mtu ni Muislamu na anafanya makosa, anaiba, mnamchukua kama Muislamu. Msichukue Waislamu wote ni wabaya. Na Mkristo mmoja akifanya makosa, kwa mfano Mkristo mmoja ameua mtu, usema Wakristo ni wabaya, ni wauaji. Huyo mtu mmoja ndio tunadili na yeye, huyo muovu tunamuondoa katika society, Tunabakisha wale watu wema katika society. Kwa hiyo hatukubali mambo kama hayo. Mtu muovu ni muovu, mtu mzuri ni mzuri. Tunataka watu wote wawe wazuri, na Mungu anataka kwa watu wazuri. Mungu hataki watu waovu. Alafu kuna maneno mengine watu wanasemaga, oh, Waislamu dini yao ni dini ya majini. Nani alikwambia dini yetu ni ya majini? Hii ni vitu nyingi sana watu wanasemaga, oh, Waislamu hakuna jini ni kiumbe ameumbwa na Mungu. Waislamu ni binadamu ameumbwa na Mungu. Waislamu na majini ni wapi na wapi? Hii ni vitu ambazo fikra ambazo watu ambaye hawaelewi na hawataki kuuliza maswali waweze kujua. Hizo ndio vitu ziko. Alafu sisi Waislamu, mtu akikufa kuna vile tunafanyaga sisi. Sisi mtu akikufa tunamzika siku hiyo hiyo. Sisi mtu akikufa hatungojei mpaka sijui tuweke mochari, tuchange pesa, kula kule nyumbani pale, chakula pale. Hapana, katika Uislamu hakuna namna hiyo. Katika Uislamu mtu akikufa anafaa kuzikwa siku hiyo hiyo. Kama haitawezekana, pengine alikuwa na bili mochari, ama pengine alikuwa pengine ni wa accident, aligongwa na gari akawekwa mochari, hapo ninachelewa kidogo. Lakini kama mtu amekufa tu na hana shida yoyote, anafaa kuzikwa siku hiyo, kwa sababu hata zamani wakati wa manabii watu walikuwa wanazikwa siku hiyo hiyo. Watu zamani hawakuwa wanawekwa, wakati manabii walikuwa akina Ibrahimu, akina Muhammad, akina Yesu, watu walikuwa wakikufa wanazikwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo sisi hatuweki mtu, na sisi hatuziki watu na sanduku wala tunamvalisha sijui suti, hapana. Sisi tunazika mtu na sanda. Ukiangalia katika Biblia, Biblia inasema Lazaro wakati alifufuliwa. Naomba nisomee hiyo andiko moja hapo mwalimu, moja tu kwanza ndio nimalizie. Soma 8:40 Yohana.
8:40 mambo ya Yohana inasema.
Nataka usikie. Hata zamani watu walikuwa wanazikwa na sanda, watu walikuwa wanazikwa na sanduku ama suti. Hakuna.
8:40 mambo ya Yohana inasema. Inasema hivi. 8:40. Inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
8 Lazaro 40.
40. Lakini sasa iko hapo. Inasema hivi, lakini sasa
Soma 5:5 Matendo.
5:5 Matendo, mambo ya Matendo.
Ndio.
Haya ninayo Matendo 5:5.
Huwezi kosea sana.
5:5. Inasema hivi 5:5 inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa.
Akafanyaje? Akafanyaje? Akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia hayo.
Ndio.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Ndio. Unaona, watu zamani walikuwa wanawekwa katika sanda. Sanda ni ile shuka nyeupe, ile shuka nyeupe. Shuka nyeupe inatoka shilingi 800 au 900. Lakini sasa wewe unajipatia gharama kubwa. Mtu anakufa unatumia 100,000, 200,000, nini? Ya nini hiyo yote? Mungu amekufanyia rahisi, anasema tuzika mtu na sanda. Rais George Bush wa Marekani, wakati King Fahd wa Saudi Arabia alikufa, kwa sababu George Bush alikuwa anatawala wakati huo, alihudhuria mazishi yake pale Maka. Alisema rais huo wa Marekani wa zamani, alisema alishangaa sana na Waislamu, akaona ule King Fahd mali hiyo yote ako naye, ako na viwanda, ako na nini za mafuta, visima za mafuta na pesa hiyo yote. Akasema amezikwa na sanda, shuka nyeupe ndogo amefungwa nayo, alafu kaburi ile ameenda kuzikwa makaburi kichakani. Akashangaa, akaambia hiyo desturi ndio desturi kutoka zamani, desturi ya manabii. Kwa hivyo hivyo ndivyo Uislamu inakuwaga. Na kama kuna mtu anataka kuniuliza swali ya Kiislamu, swali anataka kujua mambo ya Uislamu, iko mtu anataka kujua maneno ya Uislamu, anataka kuuliza swali, Kama kuna mtu akona unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Job.
Job nani?
Job Waweru.
Waweru. Kwana atia?
Nĩ kwega mũno.
Oro waku.
Gũtirĩ na ũru.
Okay, kiuria kule kiko.
Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ.
Uliza kwa Kiswahili kwa sababu naona watu wamechanganyikana hapa, ni watu wengi.
Oh. Swali yangu ni nikitaka utoe ufafanuzi jinsi Uislamu ulivyoanzishwa na vile inasemekana Muhammad ndio alianza Uislamu kivipi?
Oh. Haya.
Ya pili,
Ya pili, hiyo ni ya kwanza,
Muislamu huwa anadai wakati Muhammad alikufa alipaa mbinguni kama vile Yesu alipaa mbinguni.
Sawa, maswali yako ni mzuri sana. Mzee ameuliza maswali mawili. Amesema anataka fafanulie Uislamu ulianza vipi? Na je, huyu Muhammad alikufa, je, alipaa kama Yesu mbinguni? Maswali yake ni mzuri. Haya, mzee Ali.
Asante sana Ustadh Hassan Kariuki, Allah akuzidishie. Alafu Hassan kidogo kusonga hivi please. Ndugu yangu Waweru, Waweru ni mimi naongea nawe.
Yeah.
Yule ameenda kukaa huko, atakuwa jirani yako.
Okay. Sawa.
Ukauliza, je, Uislamu ilianza anzaje?
Yeah.
Hiyo ndio swali yako.
Hiyo ndio swali yangu.
Asante sana, ubarikiwe sana ndugu yangu Waweru.
Yeah.
Haya, kulingana na Qur'ani, Waislamu wanatumia kitabu gani?
Quran.
Qur'ani, sawa?
Quran, yeah.
Mimi nitakujibu kupitia kitabu cha Qur'ani, sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Na sisi Waislamu tunaamini Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sawa ndugu yangu?
Sawa. Sawa sawa.
Na Qur'ani ndio inaongoza Waislamu. Na ukauliza Waislamu swali, sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Haya, mpe maiki yule. Qur'ani 2:213 baba.
Qurani
213.
2:213. Qurani 2:213 inasema hivi.
Iseme baba.
Inasema watu wote, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Hey. Hey. Mpe maiki ndugu yetu Waweru. Ndugu yangu Waweru, Qur'ani inatuambia watu wote walikuwa wa dini moja ya haki, sawa?
Halo. Eh. Sawa sawa.
Haya, twende baba.
aliyokuja naye Nabii Adam.
Hey. Mpe maiki ndugu yangu.
Halo.
Hiyo dini moja ya haki ambayo wanadamu wote walikuwa nayo, aliyekuja nayo tunaambiwa na Qur'ani Nabii Adam, sawa?
Eh. Okay.
Wewe umetokana na Adamu na mimi nimetokana na nani?
Ndio. Na Adam
Babu yetu Adamu alikuwa dini gani?
alikuwa kwa dini hiyo moja inatajwa hapa na Qur'an.
Asante sana. Tuangalie Muhammad naye alipofika duniani aliambiwa aelekee uso wake pale pale au awache hiyo dini. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Hapo umeelewa?
Ah.
19 10 19 Qur'ani. Ni kuongezea ya pili na ya tatu.
Qurani 10:19 inasema hivi, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema hivi.
Iseme baba.
Inasema wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa.
Wale watu mpe maiki. Tunaambia mpe maiki. Tunaambia na Qur'ani dini ya Uislamu aliyekuja naye ni Nabii Adam, sawa?
Sawa sawa.
Kisha ufafanuzi ya pili katika aya ya pili inatuambia huko nyuma watu kulikuwa na watu, sawa?
Eh. Sawa sawa.
Tuangalie wale walikuwa huko nyuma wakati wa Adamu walikuwa dini gani?
Eh.
Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Haya, twende baba.
Zama za Nabii Adam
Zama za Nabii Adam
wote walikuwa kundi moja,
wote walikuwa kundi moja.
wanafuata dini ya haki.
Mpe maiki. Tunaambia hawa watu wote walikuwa kundi moja, sawa?
Sawa sawa.
Na walikuwa wanafuata dini ya haki, sawa?
Sawa.
Tuangalie hii dini Ya haki ndani ya Qur'ani. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
3:19 baba.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey! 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 Mpe maiki. Tunaambiwa wakati wa Adamu dini ilikuwa moja ya haki, sawa?
Eh. Sawa.
Na watu huko walikuwa kundi moja, sawa?
Sawa.
Walikuwa wanafata dini ya haki, sawa?
Sawa.
Tulipoangalia Qur'ani, Qur'ani akatuambia dini ya haki ni Uislamu, sawa?
Sawa.
Tuangalie Muhammad naye alipokuja aliambiwa alete dini nyingine au afate dini ya Adamu. Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Haya, 30 30 Qur'ani baba.
Inasema 30:30 kitabu cha Qur'an tukufu
Hey, iseme baba.
inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, basi elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Hey, basi mpe maiki ndugu yetu. Muhammad alipokuja duniani anaambiwa na Mwenyezi Mungu aelekeze uso wake katika dini iliyo sawasawa. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, twende baba.
ndio umbile Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu.
Mpe maiki. Hiyo dini ndio umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, sawa?
Sawa.
Sawa, twende baba.
Yaani dini hii ya Kiislamu inaafikiana barabara na umbo la kibinadamu.
Hey, mpe maiki. Tunaambiwa dini hii ya Uislamu inafikiana barabara na umbo la kibinadamu, sawa?
Sawa.
Haya, twende baba.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi ya viumbe za Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki. Tunaambiwa hakuna mabadiliko katika viumbe maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu, sawa?
Sawa.
Mwenyezi Mungu aliumba Adamu na Hawa, sawa?
Sawa sawa.
Adamu alikuwa mwanaume na Hawa alikuwa mwanamke, sawa?
Eh. Sawa sawa.
Kuna mwanadamu mwingine alitokea baada ya hapo.
Kuna wengine walizaliwa.
Walizaliwa kwa sababu walitokana na Adamu, wanazaliwa wanawake na wanaume, sawa?
Sawa.
Kuna design nyingine amezaliwa tena.
Hakuna.
Asante, twende baba.
Hii ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawaijui.
Hey! Hey! Mpe maiki. Ndugu yangu, tunaambiwa na Qur'ani hii ndio dini ya haki, sawa?
Sawa.
Lakini watu wengi hawajui, sawa?
Sawa.
Wewe hujui, ndio maana ukauliza. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Sasa umejua.
Kulingana vile umeeleza, vile Qur'an inaeleza, na ujue hii mtu mkubwa.
Sio mimi. Ya. Ndugu yangu, swali ya Muhammad tunakuja. Wewe ulikuwa huko unajua, ukauliza swali, sawa? Nikakutolea aya za Qur'ani. Hizo aya zimekuridhisha haijakuridhisha?
Haijaniridhisha.
Unataka uridhike namna gani?
Nilikuwa nataka kujua mwanzo huyu Muhammad mwanzo yake ye mwenyewe ndio akuje mpaka awe mwanzilishi wa Kiislamu.
Qur'ani imesema Uislamu imeletwa na nani? Na Adamu. Muhammad hajaleta Uislamu, alikuja kutimiliza.
Na sasa si tukisoma history inasema Muhammad wakati alizaliwa alikuwa ni nyuma sana ya Adam.
History. Oh, history ya shuleni.
Adam alikuwa ameshakufa miaka mamia ya miaka amekufa.
Kwani wakati Yesu alizaliwa Adamu alikuweko?
Adam pia alikuwa amekufa kitambo.
Oh, sasa umeuliza Uislamu ilianzaanzaje, sawa? Nikakusomea Qur'ani, sawa? Ilianza na nani?
Hii kama vile inavyosema ilianza na Muhammad.
Hebu rudia andiko 2:213. Ataelewa tu baba, usijali.
Yaani arakwĩra atĩrĩrĩ, ũithĩramu rĩ, ti Muhammad wanjirie ũithĩramu.
Hata
Ũithĩramu wanjirie hĩndĩ ya mũnabii Adam, nĩguo ũithĩramu wanjirie. Ũguo Muhammad tiwe wa mbere kũrehe ũithĩramu. Muhammad ũithĩramu ũgũkora aũkorire, agĩthiĩ na mbere naguo. Ũranyita rĩu hau? Nĩguo Korani ĩrauga. Yaani tiwe wanjirie ũithĩramu Muhammad. Muhammad ũithĩramu araũkorire, ũgĩthiĩ na mbere na arathiĩ naguo na mbere.
ndio hivyo ilivyo.
Na wakati Muhammad alikuwa Uislamu uingie huko Saudi Arabia juu huko katika milima ya Falan. Wakati alikuwa Yeye ni mtu kijana wa miaka 25 na akawa ni rafiki wa Hadija, ndio arudi aoe Hadija. Wakati huo wote hakukuwa na Uislamu. Uislamu ulirudi kuanza kama Muhammad amekuwa na miaka kama 30 na 40 hapo. 570
AD 570 AD.
Na hiyo
Hiyo ni historia ya wanadamu wa leo. Sawa ndugu yangu, lakini tuliposoma Qur'ani imetuambia Uislamu alikuja naye na Nabii Adam, sawa?
Mungu hapa duniani,
Hiyo aya ni ukweli ama ni uongo? Unakataa?
Mungu hapa duniani hakuacha dini yoyote.
Mpe mic yule.
Yani kwana atiriri,
Anataka hiyo lugha ya nyumbani kabisa.
reke ngũiguithie nĩguo ũhote ku understand. Ibrahimu rĩ aciarĩte ciana igĩrĩ, nĩguo kana tiguo? Ismaili na Isaka, nĩguo? Ciana cia Ibrahimu, nĩguo? Ũyũ ũgwĩtwo Ismaili rĩ aikaraga harĩa Maka, wanyita, na abuataga ndini ya ithe Ibrahimu o ta ũrĩa Isaka abuataga ndini ya ithe ke Ibrahimu. Rĩrĩa Ismaili akuire rĩ, arĩa marĩ kuo aikari a Maka rĩ nĩmatiganire na Ũithĩramu, wanyita. Rĩu Muhammad agĩũka rĩ, akorire Ũithĩramu gũtirĩ tondũ nĩmatiganire naguo, wanyita, tondũ Ismaili akua nao magĩtigana na Ũithĩramu. No rĩu rĩrĩa Muhammad okire rĩ, okire gũcokia Ũithĩramu ũrĩa warĩ kuo, ũrĩa Ismaili arĩ naguo na ũrĩa Ibrahimu arĩ naguo. Nĩwanyita rĩu? Ũrĩa nĩwanyita hau?
Amenyita sio?
Hapo ameshika vizuri.
Haya, mpe mic sasa. Swali ya pili.
Tumalizie hapa kwanza.
Haya, maliza hiyo.
Tumalizie hapa kwanza.
Haya, tatu tumalize.
Sasa hii tunawacha hapa kwanza, mambo ya Qurani kwanza. Sasa wacha tukute kwa Biblia kidogo. Tuangalie hiyo dini ya Uislamu hapa inaweza patikana. Hapa kwa Biblia tuangalie, si ndio? Wacha tuangalie. Wacha tuangalie hapa tuone. Sababu hii ni yenu, hii si yetu. Hii kwanza nilipewa, hii kwanza tulipewa na wachungaji ndio walitupatia. Wakatuambia Waislamu nyinyi endelee, chukueni hii mkasome. Wacha nisome Luka 4:16.
Haya, twende baba. Ndio umeleta kazi yangu.
4:16 Luka.
Twende baba.
Haya.
4:16 mambo ya Luka.
Tunasoma na wewe, unajua wewe ni msomi. Wazee wa zamani ni watu ambao walikuwa wamesoma. Nasoma hapa. Huyu ni Yesu. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Mpe maiki. Ndugu yangu,
Halo.
Biblia inatuambia Bwana Yesu akaenda sinagogi kama ilivyokuwa kawaida yake, sawa?
Sawa.
Wewe unajua maana ya sinagogi?
Sinagogi ni nyumba ya kuombewa, ile ilikuwa ya wana wa Israeli, yaani ya Wayahudi.
Asante sana. Msomee maneno magumu baba.
Haya, tuangalie tuko kwa Biblia tu bado. Tunaangalia neno sinagogi, kwanza mimi sijui. Mimi sijui ni nini.
Kabisa.
Sasa tuangalie huko nyuma. Biblia imeandikwa tafsiri ya maneno magumu katika Biblia. Maneno, maelezo ya maneno katika Biblia. Ni hii imeandikwa. Ni hii imeandikwa hapa. Neno laini kutokushika usome.
Hebu soma.
Sinagogi hapa kulingana na maelezo ya maneno inasema msikiti wa Wayahudi.
Asante. Yesu alikuwa Myahudi, alikuwa Mkikuyu?
Yesu alikuwa Myahudi.
Myahudi alipokuja duniani, Bwana Yesu ambaye ni Myahudi akakuta Wayahudi wenzake, sawa?
Sawa.
Akawakuta wamejenga nini?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ambaye ni nini? Yesu akiingia msikiti ya Wayahudi, wale watu wanaingia msikitini wanakuwa na dini gani?
Wanakuwa na dini ya Wayahudi.
Yesu akiingia msikitini, wewe Mkikuyu, ukitoka hapa ukaingia ile msikiti iko pale, imejengwa Kikuyuni, ile msikiti ni Wakikuyu wamejenga. Ni msikiti ya Wakikuyu ama ni ya Wayahudi?
Ni ya Wayahudi.
Wale Wakikuyu wataingia pale, watakuwa dini yao itakuwa gani?
Itakuwa ni dini ya watu ya msikiti huo,
Wanaitwaje?
Wayahudi.
Anasema hivi, najua sasa mpaka tumwambie na lugha saa zingine ndio aweze kuelewa vizuri.
Mzee anaongea Kiswahili.
Agĩkũyũ rĩ, agĩkorwo magĩthiĩ kanitha-inĩ rĩ, ũkũmahe ndini ĩrĩkũ?
Ũkũmahe dini ĩrĩa ambaye ũtuĩretwo nyũmba ĩyo ya ihoero rĩ, rĩtwa rĩrĩa
Angĩkorwo mathiĩ kanitha-inĩ rĩ, metagwo atĩa?
angĩkorwo matikanĩte nĩ metagwo dini ya Wakristo.
Akristo nĩguo. Na angĩkorwo mathiĩ mũthigiti-inĩ ũkũmahe ndini ĩrĩkũ?
Ũkũmahe dini ya Gĩithĩramu.
Asante, imetosha.
Haya.
Haya, ndugu yangu, sasa turudi kwa Bwana Yesu. Yesu Myahudi alipofika duniani akakuta Wayahudi wenzake wamejenga msikiti. Hiyo msikiti wale watu wanaingia watakuwa dini gani?
Itakuwa ni dini ya Kiislamu.
Asante sana. Yesu akiingia msikitini, ina maana dini yake ni Uislamu, sawa?
Sawa.
Wewe uko tayari kumfuata Bwana Yesu twende msikitini? Yesu yuko msikitini. Wewe uko tayari kumfuata Bwana Yesu msikitini?
Hii kulingana na itikadi yangu siwezi kufuata huko msikitini.
Oh, kumbe wewe huwezi kufuata Yesu msikitini.
Hapana.
Wacha nikufundishe ibada ya Bwana Yesu ndio tuone kama Yesu utamfuata msikitini, wewe utaenda wapi? Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, mpe mic yule. Je, wewe Yesu ulikuwa duniani miaka 30. Ulipofika duniani uliamrisha viumbe vya Mwenyezi Mungu wamwabudu Mungu au wasiabudu Mungu? Je, kama watamwabudu Mungu, wamwabudu Mungu kama Waislamu au kama watu wengine? Asante sana. Ingelikuwa mzuri sana kwanza hiyo ya Kikuyu upeleke pale. Hiyo Biblia ya Kikuyu.
Nimejua Biblia.
Nisomee baba 6:9 kwanza. Hiyo ya Kikuyu itakuja baadaye. 6:9 Mathayo.
Haya. Haya, 6:9 Mathayo. Haya. Haya, fungua Mathayo 6 6 9 6:9 Matthew 6:9. Nisome mwalimu.
Soma baba.
Inasema hivi, Baba yetu aliye mbinguni,
Mpe maiki. Ndugu yangu. Yule aliye kule juu mbinguni anaitwaje?
Naitwa
Mungu. Ndio unasikia Baba yetu aliye mbinguni, sawa? Haya, twende baba.
Jina lako litukuzwe,
Jina la Mungu litukuzwe, ufalme wa Mungu uje hapa duniani, mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni.
ufalme wake uje, mapenzi yako yatimizwe kama mbinguni.
Mpe maiki. Ndugu yangu, Bwana Yesu anatuambia mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa kama kule mbinguni, sawa?
sawa.
Kule mbinguni kuna viumbe ambayo wanatimiza mapenzi ya Mungu, sawa?
Sawa.
Hawa viumbe wanaitwaje?
Malaika.
Malaika. Mimi na wewe tuende mbinguni saa hii. Uko tayari? Haya, mpe maiki yule.
Ufunuo 7:11.
Ufunuo 7:11.
Ufunuo 7:11 inasema hivi.
Twende baba.
Moja mwalimu, dakika moja tu. Haya, nimeshafika. Ufunuo 7:11 inasema,
Alafu chukua hiyo kitabu kwake, angalie pande hii.
ako naye kitabu.
Angalie pande hii kwanza ndio ajue. Angalia huko Twende baba.
Inasema 11 inasema
11 na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri,
Angalia huko, wakaanguka kifurifuri. Twende.
wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu.
Unaniona kweli? Mimi nimefanyaje?
Kila kisalizuri.
Nimesujudu eh? Na malaika wa Mungu tunaambiwa, Yesu akatuambia mapenzi ya Mungu tutimize hapa duniani kama kule mbinguni, sawa?
Sawa.
Mimi na wewe tukaenda mbinguni tukakuta malaika wanafanyaje?
Wanakaa kifurifuri.
Wanamsujudia Mungu, sawa?
Sawa.
Hiyo ni ibada ya nani?
Ya Mungu.
Ambayo inafanywa na nani?
Ya binadamu.
Hii ni malaika inafanya, sawa?
Malaika ya.
Malaika wanafanya kule mbinguni mapenzi ya Mungu, na Bwana Yesu anatuambia sisi wanadamu pia tufanye mapenzi ya Mungu wapi?
Hapa duniani.
Wanadamu gani wako duniani wanafanya hivi?
Ni sisi.
Wanadamu gani wanafanya hivi duniani? Ni Waislamu au ni wengine?
Ni Waislamu.
Kwa nini wewe usifanye? Wewe utimizi mapenzi ya Mungu?
Mimi nikisoma hapa inasema hivyo, na mara nyingine ukisoma hii Biblia inaniambia nikiomba niombe kama nimeinua mikono juu.
Wapi hiyo aya uko naye? Hiyo aya inasema tuinue mkono juu, iko wapi?
Sijui kama naweza pata saa hii.
Tuangalie vitendo vya Yesu. Hebu hiyo Mathayo 24 39 Mathayo. Tuangalie vitendo vya Bwana Yesu, ndugu yangu. Sawa ndugu yangu Hassan, tunachelewa sana bana, chukua maiki. Ndugu yangu, tumeambiwa Hassan, hebu jamaa angalia. Wanafanyaje hao malaika?
Wanasujudu.
Wanasujudu, sawa?
Yeah.
Tuangalie kama Bwana Yesu alifanya vile malaika wanafanya kule mbinguni. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, twende baba. Msomee lugha ya nyumbani.
Haya, wacha nisome ya Kikuyu.
Lugha ya nyumbani msomee.
Ndio nasikia vizuri. Hiyo Kikuyu ya Kikuyu. Mathayo
24 26 39.
29 kamuhari ka 39. Haya, ndio niko hapo sasa 39 39 na 39 39 mwalimu. Nimeshafika.
Haya, twende baba.
Nimeshafika. 39 39. Uangalie, usome na wewe. Agĩthiathia hanini,
Yesu akaendelea mbele kidogo,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ.
Akaturumithia ugo yake hivi, akamsujudia Mungu.
Ĩyo nĩ Biblia ya Gĩkũyũ nĩguo ĩrauga. Yesu agĩthiĩ mbere hanini, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ.
Yesu akaanguka kifurifuri akamsujudia Mungu.
Tũraithĩra mumekaga.
Ndugu yangu, wewe ni bora kuliko Bwana Yesu.
Hapana.
Yesu anamsujudia nani?
Mungu.
Na Yesu ametuamrisha sisi wanadamu tumsujudie nani?
Mungu.
Ukikataa kumsujudia, si umekataa amri ya Yesu?
Umekataa.
Ukikataa amri ya Yesu unapelekwa wapi?
Jana.
Uko tayari kwenda huko?
Hapana.
Haya, kama hauko tayari kwenda huko, unafaa kufanya vile Bwana Yesu ameamrisha, sawa?
Ati? Kutia.
Kama hutaki kwenda huko, unafaa ufate maneno ya Yesu, sawa?
Sawa,
Uko tayari kumsujudia Mungu vile Yesu amefanya?
Ndio.
Uko tayari kuwa Muislamu umsujudie Mungu?
Niko tayari kumshuhudia Mungu, lakini sio kuwa Muislamu.
Asante, mpe Biblia hiyo 22:9 Ufunuo. Kazi yetu ni kukufikishia tu. Ukikataa hiari yako, ukifata hiari yako. Sisi tunakufundisha tu.
Haya. Alafu mwalimu, tusome hii alafu tusali.
Tunasali.
Tusali tu hapo hapo tu.
Time bado. Baada ya 15 hivi, pengine tuadhini tu.
Nimeambiwa nisome 22:9. Kitabu cha Ufunuo.
Naye Akaniambia,
Nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo haya.
nami Yohana, mimi Yohana niliyesikia, akasikia Yohana na akaona na macho yake. Twende baba.
Na hapo nilipoyasikia
Na hapo alipoyasikia maneno ya Mungu na akayaona,
na kuyaona, nilianguka ili nimsujudu mbele ya miguu ya yule malaika
alianguka ili amsujudie yule malaika
aliyenionyesha hayo.
aliyemwonyesha Bwana Yohana. Twende baba.
Naye akaniambia,
Yohana anaambiwa na malaika, usinisujudie, anayefaa kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu.
angalia, usifanye hivi.
Hey! Yohana anaambiwa na malaika, wewe Yohana usifanye hivi.
Mimi mjoli wako na ndugu zako wa manabii
Mimi ni mjoli wako, maana yake mimi ni mtumishi wako na wa manabii waliopita. Twende baba.
na wa wale washikae maneno ya kitabu hiki,
Na wa wale hey! Kama unashika maneno ya kitabu cha Biblia,
umsujudie Mungu.
kama unashika maneno ya Biblia unamsujudia Mungu. Hivi ndio Bwana Yesu alituamrisha sisi wanadamu. Sisi Waislamu tuliposikia watu wanamsujudia Mwenyezi Mungu, tukamsujudia Mwenyezi Mungu. Je, wewe Muhammad mtume wa Mungu ulikuwa baada ya Yesu, ulituamrisha tumsujudie Mungu au ulituambia tupige magoti na vigelegele? Yesu alituambia tumsujudie Mungu. Nisomee Qur'ani baba, 48:29. Kabla hujasoma pale 24:36 Qur'ani.
24:36 Qurani nasema
36.
24:36 nasema
Bismillah.
inasema 24.
Mkono ya paka baba, unajua wazee wamechoka.
24
36 Qur'ani.
36. Waonekane kwa kusali.
Mpe mic. Ndugu yangu, tunaambiwa na Qur'ani sisi Waislamu tuonekane kwa kusali, sawa?
Ndio. Sawa.
Tutasali hata saa hii utatuona. Twende baba.
Waonekane kwa kusali nyakati tano
Tuonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwa jina lake, yaani misikiti.
Yaani Mpe maiki. Tunaambiwa tuonekane tukisali nyakati tano, sawa?
Sawa.
Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha humo jina lake litajwe na litukuzwe, sawa?
Sawa.
Qur'ani ikatuambia hiyo nyumba inaitwa msikiti, sawa?
Sawa.
Tukafata Bwana Yesu, tukapata Bwana Yesu ameingia wapi?
Msikitini.
Na wewe ukaenda wapi?
Kanisani.
Na Waislamu na Bwana Yesu wako wapi?
Kanisani. Yesu yuko kanisani, Muhammad ndio hapo msikitini.
Tuliposoma Biblia, Biblia ikatuambia tafsiri ya sinagogi ni msikiti, sawa?
Ndio.
Tulipofata tukajua kweli ni msikiti, sawa?
Sawa.
Tukapata Bwana Yesu siku ya Sabato anaingia sinagogi ambayo ni nini?
Sinagogi ni msikiti.
Asante, ubarikiwe. Watu wengi wamefahamu, hata wewe ukataa, wanadamu.